Kuna jamaa mmoja ambaye alibwagwa, he's not a survivor but he's a surviving victim wa ile NARC wave, na huyo jamaa anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, na yeye aliweka historia kuwa mgombezi wa urais wa kwanza kukubali matokeo na bila kuleta vita Kenya, na aliweka historia kuwa the first presidential candidate to concede to support President Kibaki na baadaye kuja kujiunga naye na kuunda serikali na kusupport Kibaki alipokuwa rais kwa huo muda wote. This is the maturity in our politics that is lacking. Sababu hawa viongozi wanatuonyesha licha ya kwamba leo uko serikalini, mwingine ako upinzani, sisi ni wapinzani, sio maadui. This zero-sum politics we are seeing in the Republic of Kenya, the culture of goonism and violence, is an existential threat to our democracy. Tungependa tusome kutoka kwa Wamalwa na Kibaki na timu hii ya kina Ngilu vile umoja wa taifa unaweza patwa kupitia watu kuweka tofauti za kikabila na za kibinafsi kando and subordinating personal ambition to the national interest. This is the leadership that is here today. Kuna team ambayo ilikuwa kwa serikali ya Moi, ya Government of National Unity. Raila Odinga alitoka kule na alitoka na rafiki yake Kalonzo Musyoka, Professor George Saitoti, kina Moody Awori, wakaja kuungana na Wamalwa na Kibaki na Ngilu, na hivyo ndio serikali ya NARC iliundwa. And the two gentlemen ambao walianza hiyo safari, akiwemo Professor Saitoti na Raila Odinga, wametuacha. But there's a survivor called Stephen Kalonzo Musyoka kutoka kwa LDP. On the NAK side, there's a survivor called Charity Ngilu. Na siku ya leo taifa la Kenya litasikia kutoka kwao hiyo safari na vile walifaulu. Vile vile